Apumzike mpaka pale mkataba wake utakapomalizika, kwamba leo hii tena imeshindikana kupewa barua ya utambuzi kwamba mmemwachia moja kwa moja. Hizi taarifa zikoje mpaka sasa?
Mi sina hakika na chanzo hicho, lakini kwamba wewe mwenyewe umekisema tangu mwanzo, amepewa ruhusa ya kwenda kwao kwa ajili ya matatizo yake ya kifamilia, na sina hakika pia na hiyo barua ya timu inayomhitaji nani, sababu hatujaona barua yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa tunachotambua sisi, yeye ni mchezaji wetu ambaye ameruhusiwa kwenda kwao.
Kwa hiyo kama mnatambua ni mchezaji wenu ambaye mmemruhusu kwenda kwao, lakini si mlisema kwamba mpaka mkataba wake utakapomalizika?
Kwa mkataba hujamalizika. Kama mkataba ungekuwa hujamalizika kama unavyosema, ungekuwa ameandika hiyo barua ya kuomba ruhusa.
Sasa kwa hiyo mnamlipa mpaka sasa?
Sasa hiyo ni mipango yetu.
Low battery, please charge.
Mnamlipa kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho mmemruhusu bado mnampa malipo yake?
Yeye ni mtumishi wa na mkataba, kwa hiyo stahiki zote mkataba zinaendelea kama vile ambavyo yeye anatakiwa.
Sasa kama anaomba release letter mumwachie moja kwa moja, inashindikana vipi wakati mliridhia kwamba hamwezi kuendelea naye kutokana na matatizo yake? Inawezekana moja ya changamoto kwamba anahitaji kucheza kandanda katika taifa la kwao Ghana.
Hatujawahi kutoa taarifa, hatuwezi kuendelea naye, na wala hatujapokea taarifa yeye kuombwa na timu nyingine, na wala hatuna taarifa kwamba yeye amesajiliwa na timu nyingine.
La,
Mkataba unaisha lini, mwenyekiti?
mkataba wake unaisha lini?
Na sasa hiyo ni kati yetu sisi na yeye kwamba kwa sasa nyinyi mjue kwamba mkataba bado upo na upo pale,
Lakini mkataba
na kama ambayo inamhitaji fuata taratibu, tukiona kwamba kuna maslahi ya kumwachia kwenda kwenye hiyo timu tutamwachia tu, hamna shida.
mm. Sasa kama bado mlikuwa mnaona kuna nafasi ya kufanya biashara kwa Morrison, kwa nini tangu mwanzo msingemzuia asiondoke? Na mmetangaza mpaka kwenye mitandao yenu ya kijamii kwamba mmeamua kumwacha amalize matatizo yake, lakini pamoja na hayo hamtoendelea naye.
Wewe ukiwa umeomba ruhusa kwa mwajiri wako akakuzuia, utajisikiaje?
Unasema?
Wewe ukiwa umeomba ruhusa kwa mwajiri wako akikuzuia utajisikiaje?
Akini
Akikuzuia.
Sasa kuna namna ya kuruhusiwa nyinyi, ruhusa ambayo mmeitoa nyinyi, na maana kama mshamalizana naye na kila mmoja alifahamu kwamba
Uliona hiyo ruhusa?
Maelezo si yapo kwenye mitandao, namna ambavyo mmemruhusu kwamba si mlikuwa kwamba mmemalizana naye aende kupumzika, lakini kwamba hatoendelea tena na klabu ya Simba na alishaaga.
Hakuna eneo ambayo imeandikwa yeye hatoendelea tena.
Walimtakia tu kila la heri kwenye barua yao ile.
Wewe una haja ya upya hiyo taarifa.
Tunu unayo hapo eh?
Sawa mwenyekiti, kwa hiyo mko tayari kwa lolote lile ambalo litakuja mbele yenu kwa sasa, na hata kama itatokea mchezaji atahitaji hili ambalo limeanza kuzungumzwa kwa sasa, mko tayari?
Tayari kwa lolote, sisi tuliokuwa tayari nalo ni kusimamia msingi mkataba uliokuwepo baina yetu, na
Unasema
haiwezi kuwa.
mwenyekiti?
Naam,
Nakusikiliza, rudia.
nimesema kusema kwamba tuko tayari kwa lolote. Sisi hatuko tayari kwa lolote. Tulilo tayari nalo ni kuzingatia masharti ya mkataba wetu baina yetu sisi na yeye.
Kwa hiyo ni swala la kuthibitisha mnachothibitisha kwamba bado Morrison ni mchezaji wenu na inawezekana mkaendelea naye
Sasa, mpaka sasa taarifa ni hiyo, mpaka vile ambapo tutatoa taarifa nyingine kinyume na hiyo,
mpaka mtakapotoa taarifa nyingine.
kinyume na hiyo ambayo tulitoa awali kwamba tumemruhusu kwenda kwao kwa ajili ya kushughulikia matatizo yake ya kifamilia.
Muulize bwana.
La, la, labda, labda mazungumzo ya mkataba mpya baina ya Simba na Bernard Morrison yalikwisha anza.
Samahani, sijasikia umesema kwamba
Mazungumzo kati ya Simba na Morrison, mazungumzo mapya yameshaanza, maana mkataba wake unajulikana unamalizika mwaka huu.
Na kama mkataba wake bado upo, ina maana room ya kuendelea kujadiliana ipo pia. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari kama ni
Tayari mmeshafungua mazungumzo mapya?
Mazungumzo yapo nilivyosema, na mazungumzo yanazingatiwa na mkataba. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari kuongeza au kupitisha, tutamtaarifu au tutautaarifu umma jana na hilo.
Asante sana.